Nimeanzia hapo baada ya kutoa itifaki na kumshukuru rais ambaye leo tuko naye hapa na makamu wake wa rais hapa Mkongani. Pengine baadaye utatafsiriwa, kuna watu kidogo wana vishipa na nashukuru wametengenezewa theater ya kutoboa hiyo mishipa. Wanajua, ndio maana wanacheka. Unaona hapo? Hawa ni watu wangu, lakini hapa Mkongani kuna vishipa kidogo, na ndio maana mkonyeshwa mtengenezewe theater ya kupasua nini. Haya, chikanyo mshipa ukahulu ndakala mshipa 2027. Hebu tuinue mikono kwamba vishipa vimeisha vile tumetoa theater. Tuonyeshe mikono kwamba vishipa Mkongani vimeisha. Asanteni sana. Juzi na jana, Professor, Deputy President na President, pengine kulikuwa na sababu, lakini saa hizi rais mwenyewe amesema, governor amesema, waziri amesema. Wakati rais akizungumza mambo ya stima, saa hizi hapa tuna mradi wa stima ambao unaendelea hapa hapa kijiji cha Mkongani. Tuna mradi wa stima unaendelea pale mbele Chizugani. Tuna mradi wa stima unaendelea kule mbele Stara, wakati rais akizungumza hapo. Na kwa bahati nzuri ilitokea kwamba kulikuwa na kisarani mwingine pale State House. Tulipomfukuza baada ya wiki moja watu wa stima wakaja. Situjipigie makofi watu wa Mkongani kusema kweli. Baada ya kutoa ile kiserani, iko kwa record, 1 week watu wa stima wakaja hapa. Kumbe yeye ndiye alikuwa anazuia stima kule. Aende ama asiende? Hata pale alipo asongee mbele ama asisongee? Kwa sababu ndiye alikuwa kisirani yetu, sisi tuna shida na stima, kumbe yeye ndiye alikuwa amekanyagia transformer kule. Lakini tunashukuru serikali kwa mradi wa stima. Wakati rais akizungumza hapa mambo ya ICT, tumepata pesa ya CDF wiki hii. Tunajenga ICT hub next to the chief's office Mkongani kuanzia wiki ijayo. Kuna sababu kweli ya kusema kuna hatihati tena itabaki? Tulifanya public participation, tukakubaliana ICT hub ya huu ward ijengwe Mkongani next to the chief's office, na kuanzia next week mkandarasi atakuwa pale anajenga. Ndugu zangu, Gen Z, vijana ambao tunatafuta kazi, Mheshimiwa Rais amewaelezea, ndio hiyo tunajenga, kompyuta zitakuja. Vino vishipamba vichahulwa yangu na visiuye uye. Taviuya havitarudi, taviuya ni havitarudi. Tuna vishipashipa hapa. Wanasema havitarudi tena. Ni sawa. Ningetaka pia kumshukuru Rais kwa sababu miaka miwili iliyopita tulipata sub county nyingine. Matuga constituency sasa ina sub county mbili. Mimi kwa makazi niko Matuga sub county ambayo ndio jina la constituency, lakini hapa tuko Shimba Hills sub county. Nimekuwa kwa ofisi ya PS Bwana Omolo na yuko hapa. DC wetu mpaka sasa hana gari. Najua ulinielezea, lakini nakukumbusha tu. Unajua kulikuwa na mtu mwingine na rafiki yake anamdai. Akamwambia kwa sababu wewe ni rafiki sikudai, lakini nakukumbusha tu. Maanake deni ilikuwa limekaa sana. Kwa hivyo Deputy President ukiwa hapa, DC wetu wa Shimba Hills Sub County hana gari. Na unajua vile umuhimu wa kuwa na hiyo gari. Nikimalizia, hii microphone unajua inataka ufanyiwe upasuaji kidogo. Kwa hivyo la kumalizia ni kusisitiza vile gavana wetu alisema. Sub county hizi mbili, sub county ya Shimba Hills haina lami. Na unajua inaweza leta kidogo uchochezi kwamba mbona Matuga kuna lami huku hakuna. Na barabara ni ile ambayo gavana amezungumza na tumeshazungumzia pia tukiwa na rais kwamba wakati Kinango Kwale ikiisha kilomita 24 pale Marere inapoanza iweze kupitia Mkongani, iweze kupitia Lukore, hatimaye ishike Kilulu. Nafikiri iko kwa ratiba na lazima tuzingatie kwa sababu sub county yote ya Shimba Hills haina hata 1 meter of tarmac. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tukiendelea mbele tunajua kwamba tuko pamoja, theater iko hapa, mishipa itatumbuliwa, tuweze kupiga kura kwa pamoja. Asante sana.
Asante. Ngoja tu kidogo. Women Rep.
Women Rep, kuja dakika moja moja tumalize. Rais ameshaongea kidogo tu, salimia wananchi.
Basi asante sana naibu wa rais, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri hii ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, viongozi wote mlioko hapa, wakina baba na wakina mama na vijana, assalamu alaikum.
Yeah.
Na wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni furaha ambayo haielezeki ndugu zangu, kumuona rais wetu wa Jamhuri ya Kenya leo amefika hapa Mkongani. Ni raha au si raha? Na amefika hususan kwa safari ya kimaendeleo. Ndugu zangu wa Kwale County na ndugu zangu wa Mkongani, sisi wa Kwale tulikuwa tumewachwa nyuma kimaendeleo. Tunakubaliana hivyo? Watu wa Kwale hatuna barabara. Watu wa Kwale tuna shida ya maji. Watu wa Kwale tuna shida ya afya. Lakini rais amesema, mimi nitafika Kwale na nitatembea Kenya nzima, nihakikishe yale maeneo ambayo yalitengwa tangu wakati wa uhuru, tangu Kenya ilipozaliwa, kuna sehemu hazijauona uhuru wa kikweli kweli. Amesema anatembea ahakikishe watu wote watagawanyiwa sawa kwa sawa. Ni raha au si raha? Ni raha au si raha? Jamani, adigo anamseno umwa namba mgala molage lakini hakiye umuve. We salute you, Your Excellency. Hatujawahi kuona, tusidanganyane. Rais anatembea kijijini, rais anafanya mkutano, amesimama wima kama wananchi wake walivyosimama wima. Hii ni serikali sisi tuiunge mkono. Atwakaremwa digo, atwakaremwa twapale. Pani sino adigo na duruma na kamba ndisi atwa barua mai. Yani sisi ndio tumezoea umasikini. Tumelenga mbele na nyuma haturudi tena. Mambo yamebadilika. Semeni mambo yamebadilika. Mwisho kabisa nataka mpokee salamu za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye mnajua mimi ni babangu, si ndio? Mheshimiwa Raila amesema, Mheshimiwa Masito, mshike mkono Mheshimiwa Ruto huko Kwale. Tunataka Kwale izaliwe upya, Kwale nayo ione maendeleo. Haya, mwemtayari hebu mtakamba kivaratu ambao baragana na 50. Tusonge mbele na Wakenya wengine, si ndio? Tusonge mbele na Wakenya wengine, wakisonga na sisi tunasonga, maendeleo na sisi tuyaone. Na sisi tuna sifa mbaya, tunaambiwa tunapenda kukaa kwa upinzani. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi hatupendi kukaa kwa upinzani. Lakini hizo serikali za nyuma zilikuwa zinatufanya sisi tunachukia serikali kwa sababu tulikuwa hatuoni matunda ya uhuru. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto amesema hii Kenya au hii Kwale imezaliwa upya. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuondolea yule kijego, yule deputy president sijui anaitwa Gachagua, yule alikwenda kutufukuza kwa ofisi yake, mimi na hawa waheshimiwa wabunge wa Kwale. Hataki kutuona, anaamba sisi tupigirire kura serikali ndio dhao. Vokwania tuosipaka apige kura serikali hiyo. Lakini kwa sababu sisi tuna machungu, tunataka kumuonyesha yule mzee safari hii tutazimimina zile kura kwa hasira. Watu wa Kwale, watu wa Matuga, tunakubaliana kwa hilo. Tumwahidi rais, tumwahidi Mheshimiwa Raila kura za Kwale, baba tutakupa wewe Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Asante.
Asante sana na Mungu atubariki wote.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Mama County? Basi kwa sababu ya muda, najua viongozi ni wengi.